Maswali. Je, unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende? Je, unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde? Je, unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe kila kitu kwako? Je, unamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe kila shari, bali awe rafiki yako jalla jalalu? Basi isikilize vizuri kabisa katika hadithi mqudusi katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man aada li waliya faqad adhantuhu bilharb, atakayemfanyia uadui rafiki yangu basi nimeshamtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bishaiin ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na hatojikurubisha kwangu mja wangu kwa kitu ambacho nakipenda zaidi kama akijikurubisha kwa zile ibada ambazo nimemfaradhia. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba, mja wangu ataendelea kujikurubisha katika mapenzi yangu, kujikurubisha kwangu kwa sunna na ibada za nyongeza mpaka nimpende. Lakini sikiliza, nazingatia na msalie Mtume anasema jalla jalalu, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, basi nitapompenda mja wangu huyo, basi nitakuwa masikio yake anayesikilizia, wa basarahu alladhi yabsuru bih, na macho yake ambayo anayoonea, wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao anaoshikia, wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ambao anaotembelea. Wala in saalani, basi sikiliza hiyo, zingatia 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 mpendo mtazamaji. Wa in saalani la u'tiyanna, na kama ataniomba basi nitampa kile ambacho anachokiomba. Wala in istaadha, na kama atajilinda atajikinga kwangu basi la u'idhanna, nitamkinga nitamlinda. Wa anasema jalla jalalu, wala in saalani, kama ataniomba basi nitampa. Wala in istaadhani la uidhanna, na kama atajilinda kwangu basi nitamlinda. Unatafuta kinga mbele ya maradhi, unataka Allah subhanahu wa ta'ala akulinde, unataka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akupende, unataka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awe rafiki yako, basi kitu kikubwa kabisa na kizuri na anachokipenda zaidi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kwamba akuone unafanyia ihtimamu au umuhimu zaidi katika zile ibada ambazo alizokufaradhia, bal atakupenda zaidi, utakuwa unajikurubisha zaidi katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala akikuona kwamba unatekeleza sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awe ni macho ambayo unayoonea, awe mkono unaoshikia, miguu unayotembelea. Basi bila shaka unatakiwa uzingatie hadithi hii na ufanyie kazi. Bal tunazungumzia sasa hivi watu wana